Kwa majina naitwa Patrick Kang'ombe, ni meneja mtendaji wa kampuni ya KOPAFASTA Microfinance Limited. Kampuni ya KOPAFASTA Microfinance Limited inapenda kutoa ufafanuzi kufuatia taarifa iliyotolewa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA tarehe 12 Oktoba 2022 kuhusu utapeli unaofanywa na baadhi ya watu na makampuni kupitia mitandao. Katika sehemu ya taarifa ya BRELA iliyolenga kutoa ufafanuzi kuhusu kampuni ya Kalinda E-commerce Limited ilieleza na tunanukuu: hivi karibuni kumekuwa na tabia ya watu wasio waaminifu kugushi vyeti vya makampuni, majina ya biashara na leseni za biashara kwa lengo ovu la kutapeli wananchi. Baadhi ya vyeti vilivyogushiwa ni pamoja na KOPAFASTA Company Limited, Champion Investment na Africa. Taarifa zimeshatolewa kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya hatua za kijinai. Tunapenda kuwataarifu umma kuwa jina lililotajwa na BRELA ambalo ni KOPAFASTA Company Limited halina uhusiano wowote na kampuni yetu iliyosajiliwa kwa kuzingatia sheria na jina la KOPAFASTA Microfinance Limited na kupewa cheti cha usajili namba 13 85 64 48 51 kilichotolewa na msajili wa makampuni BRELA tarehe 9 Agosti 2019. KOPAFASTA Microfinance Limited tunawasihi kuepuka matapeli ambao wengi hutumia mitandao ya kijamii. Kwanza, usikubali kulipa kiasi chochote cha fedha kwa ajili ya kupata mkopo, kwani hii ndiyo mbinu maarufu inayotumiwa na matapeli kujipatia fedha kwa kutumia majina batili yenye mfanano na majina halisi. Aidha, mikopo inayotolewa na kampuni yetu kutumia vigezo vinavyozingatia sheria za nchi na hakuna anayepaswa kutoa fedha ili kupata mikopo hiyo. Hivyo basi, kupitia taarifa hii tunawasihi Watanzania wanaohitaji kupata mikopo mbalimbali kupitia KOPAFASTA Microfinance Limited kupiga simu zetu ambazo ni 0742 02 47 47 au wafike katika ofisi zetu zilizoko 373 barabara ya Garden Mikocheni. Pia tunapenda kuwataarifu kuwa tumewasilisha barua rasmi BRELA kuwaomba kuufahamisha umma kuhusu uhalali wa kampuni yetu kwa barua yenye kumbukumbu namba KML mkwaju BRELA mkwaju 10 mkwaju 2022 ya tarehe 13 mwezi wa 10 2022. Tafadhali toa taarifa haraka kwa vyombo vya usalama unapobaini jaribio la utapeli. Unuzi zaidi, kampuni ya KOPAFASTA Microfinance Limited neno lake linatafukwa au jina lake ni neno moja ambalo limeunganika, KOPAFASTA. Kwa hiyo ukiangalia utaona utofauti kwamba kwa kampuni ambayo imetajwa na BRELA maneno yake au majina ni mawili yameachana, kuna nafasi katikati. Kwa hiyo ili kuweza kutofautisha, KOPAFASTA ni neno moja, halafu lazima kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu linakuja neno Microfinance Limited. Huo ndio utofauti zaidi ambao tunaweza kujitofautisha na kampuni iliyotajwa na BRELA. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa ndugu Jackson Stefano Milanzi, ni mfanyabiashara kutokea soko la Temeke Tandika, lakini pia ni mfaidika wa kampuni ya KOPAFASTA. Kwa namna moja au nyingine nimekuja hapa kuithibitisha kwamba KOPAFASTA ni kampuni ambayo haina udanganyifu wa aina yoyote kuhusu jinsi gani wanavyotoa mikopo. Lakini pia katika namna gani utaweza kupata mkopo, namna njia za kuweza kupata mkopo ili uweze kupata mkopo KOPAFASTA, ni lazima uwe na kikadi au kadi kama ilivyo hii hapa. Hii ni kadi ambayo mimi natumia kuchukua mkopo KOPAFASTA. Kwa hiyo Moja kwa moja KOPAFASTA ni kampuni ambayo mimi inanipa manufaa ya kuweza kupata mkopo na kufaidika katika kazi zangu za biashara au shughuli zangu za biashara ambazo nazifanya nikiwa soko la Temeke Tandika. Asanteni.
Jina naitwa Samson Mugisha. Ni mnufaika wa KOPAFASTA Microfinance Limited. Kikubwa ambacho nimesikia kwenye taarifa kwamba kuna kampuni ya KOPAFASTA ambayo inatumika kama kuleta ulaghai na kurubuni watu na kuchukua fedha zao, lakini KOPAFASTA Microfinance Limited wao process zao ziko halisi kabisa na mchakato wake wa mtu kuweza kujipatia fedha, anajaza form, analeta document ambazo atakuwa ameagizwa kupita serikali ya mtaa, barua za wadhamini, na akishamaliza akijaza anapata namba ya usajili. Baada ya namba ya usajili process zingine zitafuata na atapata kadi kama hii. Baada ya kupata kadi kama hii ndio anaweza akapata fedha. Hakuna mtu anayetoa fedha yoyote ili kuweza kupata mkopo kwenye KOPAFASTA Microfinance. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.